Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Taifa letu la Kenya linazidi kumaskinishwa na viongozi wa serikali ya Bwana Ruto. Kumaskinisha ni kufanya kitu kiwe maskini. Na mimi nimeweza kuongeza sha, kumaskinisha. Yaani unaona umaskini then now kumaskinisha, yaani kulazimisha kitu kiwe maskini, wanatukamua tuweze kuwa maskini kabisa. Badala ya serikali hii ya Bwana Ruto iweze kuwafanyia wananchi kazi, wako tayari wao kujiundia pesa. Nimekuwa nikipata jumbe kwenye mitandao ya kijamii haswa WhatsApp. Tuko na grupu ya WhatsApp by the way. Unaweza ukaangalia hapo chini kwenye description, kuna link ambayo iko pale, unaweza ukaingia. So Wakenya wengi wamekuwa wakiniuliza upande wa WhatsApp, Mr. Eagle, ni wapi ambapo William Ruto anachukua pesa tangia alipoweza kuingia mamlakani? Anakopa hela, hatuoni maendeleo. Anakopa hela, hatuoni barabara. Ushuru unazidi kuongezwa. Wafanyakazi wa hapa nchini wanazidi kulia kila kukicha tu kwamba hakuna mshahara. Mafuta yanazidi kupanda bei. Ni wapi ambapo anachukua hizi hela? Kuna jibu ambalo nimeweza kupata na huenda likawa la ukweli. William Ruto yuko kwenye biashara. Kuna ujumbe ambao Morara Kebaso ameweza kuutoa. Unajua Morara Kebaso akitoa kitu, hicho kitu ni cha ukweli. Trust me. Morara Kebaso akizungumza kitu, jua hicho kitu ni cha ukweli. Kama si cha ukweli, kiko karibu kukaribia ukweli. That is it. Hakuna ukora hapo. Kuna wale ambao wataniuliza Morara Kebaso ni nani? Ni huyu kijana mwenye amekuwa akipita kote nchini akimulika serikali ya Bwana Ruto jinsi ambavyo wamekataa kufanya kazi. Wanafungua miradi, hawataki kuimaliza ile miradi. Unapata kwamba walitenga shilingi bilioni 3 kujenga barabara, wanatumia 500 million, zingine zinapotea. Now Morara Kebaso anasema hivi, sitaki niende mbali, nataka nikuchapishie ujumbe wake hapo then tujadili kwa undani. Sitaki nipoteze muda wenu. Morara Kebaso tena wasagua akasema hivi, I have received information that President William Ruto may have bought 6 Boeing aircrafts in an attempt to start an airline. If you are a Kenyan living in London, kindly access information from an insurance company called Lloyd's of London, because they are the ones who were given the deal of insuring the 6 Boeing planes. Don't take this information lightly. It is serious. Wacha ni tafsiri haya maneno kwa lugha ya Kiswahili then tuyajadili. Morara anasema hivi, nimepokea ujumbe kwamba Rais William Ruto huenda ameweza kununua ndege 6 aina ya Boeing katika jaribio la kuanzisha biashara za ndege, yaani biashara za uchukuzi wa ndege. Kama wewe ni Mkenya mwenye unaishi upande wa London, tafadhali tunakuomba uweze ukaangalia ujumbe kutoka kwa kampuni ambayo inaitwa Lloyd's of London, kwa sababu hiyo ndio kampuni ambayo iliweza kupewa ruksa ya kuweza kuhakikisha kwamba wana insuring, kuikatia leseni, kuikatia insurance ama kuzikatia insurance ndege 6 zake William Samoei Arap Ruto. Akamalizia kusema hivi, tafadhali msichukulie ujumbe huu kama kitu kidogo, ni mambo ambayo yako serious. Morara Kebaso akizungumza, unajua amezungumza na ni mambo ya ukweli. Hawezi kada, unajua, acha nikwambie, Nowadays ukiandika ujumbe ambao ni wa kudanganywa ama kudanganya Wakenya, na more so when you are an influencer, unakamatwa. Waambiwe now provide the evidence. Morara Kebaso has more than 200,000 followers on Facebook. Na kipindi ambapo ameweza kuchapisha, DCI wanamwangalia, wanaangalia ujumbe, NCIC wanaangalia ujumbe, hata William Ruto ameangalia huo ujumbe. Kama ingekuwa ni ukora angekuwa amekujiwa. So ni kweli kwamba William Ruto ameanzisha biashara za uchukuzi wa ndege. Mtu ambaye anaweza kanunua ndege ni tajiri peke yake, tycoons. So William Ruto anatoa wapi hizo pesa za kununua ndege? Mbona hakuweza kununua hizo ndege kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais? Imefika kipindi ambapo yeye ni rais ndiye ameweza kununua ndege ziweze kufanya biashara. Number one, ananunua ndege kipindi ambapo Wakenya kote nchini, number one, wanalia kuongezewa ushuru. Ushuru ambao tunaongezewa hatuoni maendeleo. Ni kinaya kwamba tunaongezewa ushuru lakini hatuoni maendeleo. Ndege hizi za William Ruto zinanunuliwa kipindi ambapo Wakenya hawana kazi. Vijana wamekuwa wakiandamana kwamba hawana kazi. Waliweza kupewa ahadi kochokocho kipindi cha kampeni kwamba watapewa wera. Ha? Watapewa wera waweze kupata ganji. Unajua ni lugha ya mtaa. Kuna mwenye aliweza kunifunza leo kwamba vijana wa mtaa wanaita kazi wera, alafu vijana wa mtaa wanaita pesa ganji. So vijana hawana kazi za kuweza kupata pesa, lakini William Ruto yuko na pesa za kuweza kununua ndege sita kufanyia biashara. Do we have a really caring president? Just imagine, huu ni muhula wa kwanza wa miaka 5 anafanya hayo. What about sasa akichukua urais maybe tuseme kuanzia 2026, 2027 to 2032. Kuanzia wakati huo hatakuwa na haja ya kufanya maendeleo. Kazi yake itakuwa ni kukamua Wakenya dry, milking Kenyans dry. Huh? Surely, sincerely speaking. Maneno haya yanakuja kipindi ambapo Rais Ruto amekuwa akituhumiwa na Wakenya kwamba anakopa madeni afanyii maendeleo. Rais mgani mwenye anakopa madeni mwenye afanyii maendeleo? Utaniwia radhi mkiona nazunguka zunguka hivi kichwa kinaniuma. Sijui ni kwa nini, ama ni vumbi nyingi ama vipi. Lakini nina imani itakuwa sawa. Rais mgani mwenye anakaa mamlakani badala ya kuwafanyia wananchi kazi, kazi yake ni kufanya biashara. I have been telling you that William Ruto yuko kufanya biashara, sio kuwafanyia wananchi kazi. Na I'm very sure hizo ndege sasa ambazo ameweza kuzinunua amezipeana kuelekea London. Hatujui endapo zitakuja kufanya kazi upande wa London, United Kingdom, ama zitakuja kufanya kazi hapa nchini. Na mtu mwingine kipindi ambapo tulikuwa tumekaa chini hivi tuna discuss, akaniambia kwa sababu ukiangalia video zangu nimekosekana online for almost 6 hours. Tulikuwa tumeketi tu hivi na mtu mwingine akinieleza, mister, hizo ndege William Ruto ameweza kununua, kama zitakuwa zinafanya kazi hapa nchini hazitasajiliwa chini ya William Ruto, zitasajiliwa chini ya mtu tofauti. Lakini kama zitafanya kazi upande wa rubaa za kimataifa zitasajiliwa kwa jina lake. Mambo yamechemka. Kisa hichi cha William Ruto kununua ndege kinakuja kipindi ambapo kuko na kashfa ya William Ruto kuweza kuuza JKIA kuelekea India katika kampuni ya Adani ili waweze kukarabati kiwanja kile cha ndege, waweze kupea uwanja ule wa ndege uso mpya. Unanielewa? Ukitaka kuamini William Ruto ni mfanyabiashara, angalia aliweza kuleta Kujenga nyumba za bei nafuu kwa kuweza kuwatoza wananchi pesa. Zile nyumba zikiisha zinaenda wapi? Zikiuzwa ni nani ambaye anapewa pesa? Sometimes let us ask ourselves some questions. So Morara Kebaso is saying the truth. He cannot lie that William Ruto has bought 6 aircrafts, 6 planes ambazo zinafanya kazi. At the end of the month atakuwa anapokea pesa. Na I'm very sure hizo pesa ambazo zinatumika ni za Wakenya. Corruption. How is Ruto rich? How Ruto rich he is kuweza kununua ndege 6? Uhuru Kenyatta kuna ndege ngapi? Na familia yake ndio tajiri kubwa hapa nchini Kenya. Sometimes, see you in the next video. Asanteni sana.